Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Geita Salum Kurunge wakati akitambulisha mdhamini mpya wa mashindano hayo ambayo yamefikia hatua ya robo fainali.
Kubwa ambalo tuko nalo hapa leo ni kwa ajili ya ufadhili uliowekwa na ndugu yetu, kaka yetu, mzee wetu Wemeja kupitia kampuni yake ya Exide katika ligi yetu ya mkoa. Sisi kama chama cha mpira wa miguu mkoa tunachukua nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza kwa hiki alichokifanya. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo limekuwa likitusumbua sana katika ligi zetu za mkoa. Kwa hiyo kwa nafasi hii kama chama cha mpira wa miguu tunamshukuru na kumpongeza na kumtangaza rasmi leo kama mdhamini wetu mkuu katika ligi yetu ya mkoa wa Geita.
Aidha, katika hatua nyingine, Kurunge amewataka wadau wa soka mkoani hapa kuzidi kutoa sapoti kwa Geita Gold FC pamoja na Geita Queens zinazoshiriki ligi kuu.
Kwa sasa tuna timu yetu ya ligi kuu, timu zetu mbili, Geita Gold FC, Mini Football Club, timu ya wanaume pamoja na Geita Gold Queens ambayo inashiriki ligi kuu kwa mara ya kwanza. Hii ni heshima na ni fahari kubwa sana kwenye mkoa wetu, kwa sababu mikoa mingi imejaribu kufanya hivyo lakini imeshindwa. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuhakikisha kwamba tunaendeleza huu mshikamano tuliokuwa nao ili kuhakikisha kwamba malengo ya kama chama lakini vile vile vijana wetu ambao hawa tunawaongoza kuweza kufikia.
Kwa upande wake, mdhamini mkuu wa mashindano hayo ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Exide inayojishughulisha na uchimbaji wa madini amesema miongoni mwa udhamini wao ni pamoja na vifaa vya michezo vyenye thamani ya zaidi ya milioni 6.
Tumepambana kufanya mkoa mwaka 2012 ndio tukafanya ukawa mkoa. Sasa matokeo yake ndio hayo maendeleo yanayoonekana kama mkoa. Investment zinazofanyika hapa za kimkoa. Kwa hiyo yote yanayofanyika hapa sasa mkoa tuusukume mbele, tupambane ili tuweze kuweza viongozi wetu tuwatie moyo kwa kufanya vizuri. Kiona sisi tusiocheza mpira tutacheza kwa namna nyingine kama vile kuwaunga mkono hapa ambapo mtakuwa na matatizo madogo. Baada ya kusema hayo, ninasema asanteni sana kwa hili tukio ambalo umelifanya.